Naitwa JOSHUA Francis Kasulu. Maisha niliyoanza, maana mimi baba na mama walipotengana, niliona sasa maisha yangu yanafanana kama na yatima. Kwa hiyo nikawa nimeona sasa kwa hapa, maana mimi nilishia darasa la 5 mwaka 2012
Wapi, kijiji gani hicho?
kijiji cha Ruhita. Kwa hiyo nikawa nimeona basi kwa vile imekuwa hivyo basi nikawa nimeona ngoja niende wapi? Dar es Salaam kutafuta maisha. Nimeenda Dar es Salaam kutafuta maisha, nikawa kule miaka miwili ikashindikana. Kwa hiyo iliposhindikana mimi nikawa nimerudi hapa Kasulu.
Kwa hiyo da ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nauza bidhaa hizi vya dukani hivi, machinga. Maona. Kwa hiyo nikawa nimerudi huku, nikawa nimeona basi moja kwa moja sina kazi, sina hili, nikawa ninashinda tu mitaani na zurura zurura.
Ulipokuwa unashinda nyumbani pale wazazi walikuambiaje labda?
Wazazi walikuwa kweli wakinichukia, wakiniambia niende niwe naenda shamba kila siku. Mimi nilikuwa kweli sipendi kwenda shamba kila siku, ila nilikuwa naenda shamba mara moja mara moja. Waliniambia tu basi kwa vile imeshindikana kule nije nijishughulishe na kazi za shambani. Kwa hiyo nilijishughulisha na kazi za shambani, nikaona basi ngoja ninunue na baskeli ili niwe natumia usafiri kutoka nyumbani hadi shambani. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeona basi sasa hapa nisitegemee sana wazazi, ngoja nijitegemee kwanza, niende Kasulu kutafuta Kasulu. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa Kasulu, nikawa nimepanga hapo Kasulu. Mpaka sasa ni maisha yangu nimepanga.
Labda kipi ambacho kimebadilika sasa hivi kutoka kipindi hicho ulichoenda Dar mpaka sasa hivi hapa ulipo? Labda kuna vitu ambavyo vimeongezeka katika maisha yako.
Kiufupi sio mbaya.
Na labda kwa wale vijana ambao wanakimbilia Dar wakizani kuna maisha mazuri, labda unawaambiaje kipi ambacho kilikutokea huko ambacho unaweza kuwasimulia watu wengine ambao wanatamani kwenda Dar?
Kiukweli wa vijana wenzangu siwezi nikawashauri kukimbilia Dar bila mtaji wao mwenyewe, kusema kwamba wanaenda kuwategemea wa ndugu zao kule, maana ndugu zao sasa hivi unaweza ukamtegemea ndugu yako kumbe naye hana malengo mazuri na wewe. Kwa hiyo utajishtukia kule unaenda unapoteza muda wako bure, alafu wakati unarudi huku unatoka kule ukiwa unalia mpaka kurudi huku. Kwa hiyo siwezi nikamshauri kijana mwenzangu kwamba anaenda kule kufanya kazi ya ndugu yake. Kwa hiyo namshauri ni kijana popote pale alipo ajishughulishe tu na kazi yake mwenyewe. Kwa hapa Kasulu kama ipo kijijini basi ajishughulishe na kazi zake mwenyewe.
Kwa upande wa huko Dar, zipi changamoto ambazo ulikutana nazo mpaka ukasema Dar nimeamua sasa nirudi nyumbani Kigoma?
Changamoto ambazo zimenikuta kule Dar, maana katika kuuzauza hivi bidhaa vyangu hivi ambavyo nilikuwa navyo niliviuzauza, lakini baada ya siku sikuelewa kwamba vimeenda wapi, maana nilishtukia tayari mtaji, vitu ambavyo nilikuwa nikivitumia nilikuwa nimevitumia mpaka mwisho wa siku nikajishtukia nimeingia hadi kwenye mtaji. Maona. Kwa hiyo baada ya siku nilikuwa nimeangalia tu nikawa nimebaki na nauli, nikasema basi ngoja nirudi nyumbani.
Kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Kwa sasa hapa
Kwa siku moja, yani labda ukipiga siku nzima unaingiza shilingi ngapi kazi?
kwa kazi hii ambayo naifanya sasa hivi hapa naweza nikaingiza hata 10,000, 8,000 kwa sasa.
Kwa siku moja labda unaingiza shilingi ngapi kwenye hii kazi?
Kwa hii kazi kwa siku naingiza 10,000. Ikipungua sana 9,000 au 8,000.
Na trip waga za bei kubwa sana ambazo unazipiga hapa mitaani ni waga ni shilingi ngapi?
Tunabebeaga 500, ikiwa mbali sana kidogo tunaweza tukabebea hata 1,000.
Na labda kipi ambacho umenunua labda kupitia hii kazi?
Kiukweli mimi sijanunua kitu chochote, ila nina malengo mazuri ambayo ninahitaji kufanya hapo mbeleni. Endapo nikifanikisha naweza nikanunua kiwanja. Vingine kiukweli bado, maana hii kazi ndo nimeianza, hata miaka miwili bado haijafika. Ndo kwanza na miezi 6 hapa nafanya hii kazi, ila naifanya nikiwa na malengo.
Umepanga chumba cha shilingi ngapi?
Chumba cha 5,000 tu.
Chumba labda kina maji, kina umeme au?
Maji hapo, umeme ila tusema umeme ndo haupo.
Kiukweli vijana wenzangu na washauri wafanye kazi yoyote, maana ukija kuangalia vijana hapa tunapokuwa tunafanya kazi kama hii, wengine wanakuwa wanatudharau, lakini ukija kwa mimi ambapo nikija kuangalia, maana hii kazi ndio ambayo imeniweka hapa mjini. Kwa hiyo nawashauri tu wasidharau hii kazi, na wao kama wanaweza wakafanya hii kazi wafanye hii kazi, maana hii kazi ni nzuri.
Na kwa wale ambao walioko Dar maisha yamewashinda huko lakini wanashindwa kurudi nyumbani, unaweza kuambia?
Kama kuna uwezekano tu bora warudi, kwa sababu kule sio kwao. Kama yameshindikana kule walipoenda kutafuta, bora warudi kwao, waangalie maisha yao mazuri, wasongeshe vipi.